Okay. So maybe when do you have a genealogy of music within your family or within the forefathers of the forefathers or how did it come about?
Oh, no, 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 no.
You're the first one ukasema, "Hey, mimi kama mchezi mimi nitacheza hii kitu."
I think like most children in Nairobi, ama at least at the time, kuna vile watu wanakuanga too fascinated na instruments. So the church I grew up in, or at least where we were before, ilikuwa church inaitwa CRC. That's where my parents were. And then at the time I was interested in drums, but I never really got the opportunity to play. I was about maybe 3 years old. And then at some point hapo, my parents transitioned, and then they went to a church called ICC. Hii iko to Mombasa Road. And then hiyo time tukianza, so tukiwa CRC, my dad was part of the leadership there. And so ilikuwa easy for me to have access to instruments and all that stuff. But I think I was very young also, so there's only so much that I could do. So when we moved to ICC and my parents really took a break from ministry and they were not really serving at that point, it was really, really hard for me to actually play ama want to go and show interest in any instrument that I wanted to play at the time, which was basically the drums. So this happened later on when I was about 12, 13. A cousin of mine came to Nairobi to stay with us. Alikuwa ametoka, alikuwa amemaliza high school, alikuwa amekaa home, so alikuwa amekaa naye kusoma. So my mama akampatia place to stay, nini nini, and so ICC iko na youth church yao inaitwa Front Runners. So one day my big bro alikuwa anampeleka. My mama alimwambia, "Hey, but this upeleke huyu to the youth church cause ICC iko na different nini ya watoi, nini nini nini." So when my bro was taking him there, cause service yetu ya watoi pia ilikuwa imeanza, tukaenda wote. So when we were waiting for the service to start, nikaona kakijana fulani very young, maybe he was older than me but alikuwa myoung kiasi. So nikajiambia, hii kanisa unakubali watu washike instruments? Cause growing up, kushika instruments kama mtu ilikuwa like hiyo ilikuwa tu makosa. So nikajiambia, hii church wanakubali watu washike instruments and all that stuff. So ikani intrigue. Nikajiambia, ah, by then nimetaka kucheza drums, let me try my luck. So nikaenda, I think a Sunday or two after is when nikapata hiyo courage. Nikimwona hapo kwa drums, nikaenda nikamwambia, "Hey bro, niaje, unaweza niache ni nikam nini nini nigusa kidogo?"
Kusa kidogo.
Ah, he didn't mind as well, but he was actually a sound engineer. Alikuwa interested more in sound than, so alikuwa ameambiwa, I think we enda ushike shike instruments usikie kama zinawaka or something. So hapo ndo, before that nilikuwa nachezanga wase beats kwa desk shule. I was the ule naughty entertainer mwenye nani huyo alikuwa anacheza desk, mi ndo nilikuwa naenda kwa nasema all the time. So nikienda kwa drums kucheza, I just realized I can't really interpret anything that I consume, and I can't really, like, this is so new, like sasa mtu anafanya nini na mguu ya right, mtu anafanya nini na mguu ya left and all that stuff. Then kuna msee anaitwa Pastor Steve, and alikuwa tunamwita Steve at the time, at Saimi Pasi huko. Yeye ndo alikama akaniona, and naweza sema tu ni by God's grace, because alikuja tu akaniuliza tu, "Ni aje bro, unajisikia kucheza, unataka kulearn kucheza drums?" Nikamwambia, "Eh." Yeah, akanifunza tu the basic nini, akaniambia tu mkono ya right, hivyo ndo tulikuwa tunafunza hiyo time, mkono ya right inafuata mguu ya right, alafu left inafuata after. So that's how it started. So akanifunza hiyo first beat, nini nini. Then I remember staying in for that service kusikiza tu praise and worship, observing him. So literally, because your church, the stage was very small, drums zilikuwa zinawekwa chini, and I would sit right next to the drums up na watch to the whole service, like watu hata wakiworship wameshikwa na upako na nini, mi niko tu hapo hivi, like watching the whole time. So sasa consistently, that's how I started going there. So I watch, observe. I didn't have a phone to record at the time, so I'd go practice immediately kama tuseme service imeisha ama asubuhi, because my parents used to go to church early in the morning, wanaingia prayers, So mi hiyo time, 'cause hii service ingine ijaanza, naenda napata ka opportunity hapo ama ka huo drummer pia huko before afike, I have the time to kugusagusa, najiuliza ile beat alikuwa anacheza ni gani. So na observe. I didn't really talk. I never used to talk much at the time because sikuwa sure hata. I just felt like this was such a huge privilege. So nilikuwa najiambia tu, siko sure kama nimuulize, but nikikwama sana I'd definitely ask. Nimwambie, "Hey, there's a bit I saw you playing last week, show me." So alafu ananionyesha. But yeah, shout out to him manze. He
Alikupea hiyo space.
sijui hata bado alitoka wapi mtu at the time hakuna mtu alikuwa anakuja na kuuliza unajisikia kucheza. Ilikuwa cheki, toka, ishia. So ishia.
Ka uchezi kitu inafaa weenda. Ishia.
Plus I was about 12 13, so mtoi anadu nini hapa? Yeah.
Na mtu alikuwa anakuambia ishia ugrow, utagrow wapi manze? Unaenda kwa nyumba kwenda kupiga sufuria nini?
Exactly. Wewe ndo uive huko. Yes.